Na timu yao ipo, na mwaka huu wameongeza kitu kwa sababu kwa wakati wa msimu uliopita mwaka jana, kama ukichagua first 11 ukiangalia bench pale unaona kuna unajiuliza nani aingie.
Nani aingie?
Lakini kwa msimu huu unaweza ukaanza na first 11, ukaangalia katika bench kuna wachezaji wale watatu ambao pengine unajua wakiingia wanaweza kubadilisha sura ya mchezo na kuleta matokeo. Kwa hiyo kwa Young Africa kikosi wanacho, wameongezea tu idadi ya wachezaji kuziba mapengo ya msimu uliopita.
Pia ameongezeka Chama, na kumekuwepo na maneno maneno huku kwamba oh, Chama hana raha, ndio kwanza msimu haujaanza, msimu mbichi huu, Chama ameanza kusubirishwa ubao mbao ndefu. Hii imekaaje hii?
Pengine ni maneno tu ya watu. Maoni na maono ya watu huwezi ukazuia mtu kufikiria vile anavyoweza.
Kwamba Chama ni mchezaji mzuri na mchezaji muhimu, iweje anaanzia benchi sasa?
Ya Chama ni mchezaji mzuri na ni muhimu, lakini inategemea timu gani na unawazunguka na wachezaji gani. Tuchukue tu mfano, wewe ni sehemu ya kocha. Hata mimi binafsi ningekuwa kocha wa Yanga, huku anaanza Pacome na Nzengeli na fomu aliyokuwa nayo, ningekuwa sio rahisi kumuondoa Nzengeli na Pacome kumuingiza mtu mwingine. Unahitaji zaidi nini? Kwa sababu ninachojua mimi, mchezaji anaondolewa anaingia mchezaji mwingine kama unashindwa kutimiza majukumu yako na kufanya kile ambacho wewe unapangiwa kufanya. Kwa mfano, msimu uliopita Yanga walimsajili Gift Fred. Gift Fred ni mmoja wa madefender wazuri sana, bonge la beki lile. Lakini kwa nini alishindwa kutoboa kuingia katika kupata nafasi katika kikosi cha kwanza? Kwa sababu tayari wale walio kikosi cha kwanza kwa Yanga kuna Baka, kuna Jobu wanafanya vizuri. Una disable timu inafanya vizuri kwa lengo gani? Hilo lingine. Wana goalkeeper mzuri, mfano wana Djigui Diarra. Unamsajili goalkeeper mwingine, alafu unamtoa Diarra kwa uwezo unaoonyesha, alafu unamweka goalkeeper, unachohitaji ni nini? Kwa hiyo mpira upo hivyo. Ila Chama kwa no, sio kwa drop, kwa mdogo mdogo ataingia katika kikosi kwa sababu wewe akipewa nafasi aitendee haki.
Kwa hiyo Chama amedrop
Kwa mfano mechi ya ile ya Ngao ya Jamii finali dhidi ya Azam, Chama kapata muda mchache, kaingia ka assist goli la 4.
dhidi ya Azam.
Bonge la assist kwa nini? Akifanya vile mara mbili mara tatu mwalimu anakuwa na wazo lingine kuhusu Chama. Unaelewa kusema hiko? Kwa hiyo inawezekana moja kwa moja mtu kumuingiza katika mfumo kwa timu inayofanya vizuri.
Kwa hiyo kuna uwezekano
Na wazungu wanasema winning team never change.
kwa hiyo akifanya vizuri kuna uwezekano Pacome Zouzoua akaanzia benchi
Sio lazima awe Pacome.
au Aziz Ki akaanzia benchi
Mchezaji yoyote, hey, why not? Kama Aziz Ki unashindwa kutimiza majukumu yako, kuna mtu anaingia anafanya majukumu yako mazuri, kwa nini usianzie benchi?
ambayo inamuhusu
Ya, kwa hiyo ndio hivyo, ninachomaanisha ni kwamba Chama anaweza akacheza namba 10, anaweza akacheza namba 11, anaweza kucheza force namba 9, anaweza kucheza namba 8, kutoka majukumu mwenyewe mwalimu anavyo na timu, system ya timu inavyocheza. Kwa hiyo sio lazima Chama amweke benchi Pacome au Chama amweke benchi sio Azizi. Chama anaweza kaingia katika mfumo kama ataendelea kufanya vizuri, na kuna mwingine ndani ya mfumo anafanya vibaya. Hiyo inafanyika duniani kote. Kwa hiyo msilazimishe huyo amesajiliwa lazima moja kwa moja. Kwa mfano, kwa sasa anacheza Prince Dube, unaona anaingia kwa sababu msimu uliopita nilikwambia Yanga walikuwa na tatizo kidogo katika safu ya ushambuliaji.
mshambuliaji,
Kwa hiyo mwalimu ameopt na mtu mwingine ambaye pengine naye amemuingiza na anafanya vizuri. Hilo la kwanza. Kwa fullback ya kushoto Boka. Yanga msimu uliopita ameondoka Lomalisa, ni mzuri, amekuja mtu mwingine umeona pengine ni mzuri zaidi.
mchezaji mzuri.
Lakini angekuwa mfano Lomalisa yupo, anacheza kwa uzuri kwa kiwango kile kile cha Yanga, amekuja Boka, naye Boka pia angekuwa anaingia mdogo mdogo katika system, asingeanza hivi moja kwa moja. Na ndivyo wanavyofanya katika mchezo wa soka, kwa sababu mwalimu hafanyi kwa matakwa ya mashabiki ama watu wanavyoona. Yeye mwalimu sometimes anafanya kwa niaba ya timu. Ndio maana Young Africa wamesema so far hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba ya kudumu ndani ya Yanga. Wakati wote mwalimu anamtumia, wakati wote mwalimu anamwanzisha benchi.
Sawa, tuje kwa upande wa Azam FC, wana lambalamba ambao wao bwana, imeelezwa kwamba huwa wanakuwa ni wazuri sana kwenye pre-season, wanafanya vizuri sana, lakini pia Azam wana uwezo, wana fedha, wana uwezo wa kushusha kifaa chochote kile katika hizi level level zetu hapa. Lakini pia wakianza ligi wanaanza vizuri sana, ni kama nguvu ya soda, alafu baada ya game 3, 4, 5, 6, baada ya game kama 5, 6, ile graph inaanza kushuka, ile graph inaanza kushuka ile. Ni nini hasa ambacho kimekuwa kikiwakumba Azam? Ili hali ya kwamba wanakuwa wanafanya usajili mzuri sana.
Kama wanafuatilia Azam, wana improve kila msimu. Watu wengi wanawatazama Azam tofauti. Lakini ukiangalia, tuangalie Azam ndani ya misimu minne ya nyuma. Msimu wa 2021 Azam alimaliza nafasi ya tatu akiwa na alama 64. Wakati ule timu zipo 18 nadhani katika ligi kuu ya Tanzania.
Ndicho Vodacom Premier League.
Yes. Msimu wa 21-22 Azam alimaliza nafasi ya tatu. Timu wakati ule zipo nimeanza 16. Azam alidrop kwa alama.
Na sio Azam peke yake, timu zote, kwa sababu wakati Azam ana pointi 64 nafasi ya tatu, bingwa alikuwa pointi 80 na Simba alikuwa 88, sio 80 ngapi alichukua ubingwa. Lakini mwaka unaofuata ambao ule mwaka wa kwanza Yanga anachukua ubingwa, Azam alikuwa na pointi 49 nafasi ya tatu, na wakati timu zipo 16, na bingwa Yanga alichukua I think alikuwa na pointi 74 nadhani, zilidrop kutoka 80 na mpaka 74, Yanga alitangaza ubingwa. Msimu unaofuata ambao wa pili Yanga pia akachukua ubingwa. Azam alikuwa na pointi 59, aliongeza kutoka 49 akaongeza alama 10, pointi 59, ambapo bingwa Yanga 78. Unaona Yanga kaongeza pointi 4, Azam kaongeza pointi 10. Msimu ulioisha ambao mwaka jana 23 24, Azam kamaliza nafasi ya pili, katoka nafasi ya tatu katoka nafasi ya pili akiwa na alama 69. Katoka alama 59 msimu ule wa kwanza, msimu uliofuata alama 59 kaongeza alama 10 tena.
Maana yake ana
Kwa hiyo 10 msimu wa kwanza, 10 msimu wa pili, ame improve. Umeelewa? Alama 69. Na bingwa ameongeza kutoka alama 78 amefika alama 81 I think. Ameongeza kama alama 2, yeye kaongeza alama 10. Kwa hiyo kama msimu huu Azam atakuwa na lengo la kuongeza alama 10 kutoka 69 79, ndio hizo hizo pointi za ubingwa. Umeelewa? Na Azam alikuwa nafasi ya tatu, lakini ameimprove msimu uliopita alikuwa nafasi ya pili. Sasa Azam unaambia hawafanyi vizuri why? Labda kwa kuwa tu hawajabeba ubingwa. Na Azam kila msimu katika masuala ya usajili ni moja ya timu ambayo inafanya usajili mzuri sana. Katika misimu hii miwili tumeona Young Africa waliandika barua kumuhitaji Akaminko, kumuhitaji Kipre Junior, wamemchukua Prince Dube. Hao wote kutoka Azam. Umeelewa eh? Kama usajili hawafanyi usajili vizuri, sidhani timu wanahitaji. Kwa msimu huu kulikuwa na maneno pia Prince Dube, I mean, Kipre Junior anatakiwa na Simba, mara Akaminko, Faisal wale msajili kutoka Yanga anatakiwa na Simba, maneno yalikuwa mengi.
Junior pia na Yanga,
Kwa hiyo Azam ina wachezaji wazuri. Unaelewa, ndio maana hizi timu ambazo tunaziamini ndio timu kubwa hapa Tanzania na zenye mafanikio, wanataka wachezaji kutoka kwa Azam. Unaelewa kitu Michael? Na hata mafanikio ya Simba, uti wa mgongo ulitokea Azam. Hawa akina Manula, akina Erasto, akina Boko, huyu Kapombe walichukuliwa kule.
Erasto, Kapombe,
Pamoja Kapombe alitoka Simba akaenda nje akaja Azam. Lakini walimchukua hii katika fomu ambayo ilikuja kuipa ubingwa wa Simba, alikuwa Azam. Kwa hiyo Azam ametoka pale. Pascal Saji wao alikuwa Azam. Umeelewa kitu Michael? Alitoka lakini baadaye akaja Simba. Kwa hiyo Azam ina kuhusu wachezaji kusajili, na Yanga juzi umemsikia walimtaka Bitegeko, Adolf Mtasingwa. Kwa hiyo Azam ina wachezaji. Umeelewa kitu Michael? Lakini kingine kwamba Azam msimu uliopita wakati mbio za ubingwa zinakwenda ilikuwa Simba na Yanga, Azam akaingia katikati. Wakati fulani alishika nafasi ya pili, akamwambia Azam huyo ikifika wakati atamwachia tu Simba, watu wakakariri vile. Lakini Azam amekwenda mpaka nafasi ya mwisho. Na kama unakumbuka mchezo wa Simba na Azam, Azam akala goli 3. Tena sasa ndo kawaida yake huyo. Lakini baada ya pale Azam alifanya nini na Simba alifanya nini? Alikwenda mpaka mwisho akamaliza akawa nafasi ya pili.
ambapo mchezaji wao mpaka Fei naye nusura kidogo angechukua kiatu.
Yes. Naangalia wachezaji kwa mfano Fei magoli 19, assist ana assist 6, 7 sijui 6 au 7 kamaliza. Magoli 19 nafasi ya pili. Ndio katika hata mbio zile za mchezaji bora wa msimu yeye alikuwa anapambana ngadu kwa ngadu na Aziz Stefan Ki. Kwa hiyo utaona the way Azam walivyo. Mshindano wa msimu uliopita mpaka kumaliza nafasi ya pili sio kazi ya kitoto. Azam wanapiga hatua. Hilo lingine. Na watu wanasema kwamba huyu akifika wakati fulani anakuwa nini, wakati mwingine ndo yes, wakati mwingine ndo mbio za ligi.
Upepo unakata.
Tunakwenda kule England miaka miwili tunamwona Arsenal kwa muda mwingi sana anaongoza mpaka mtajua mwaka huu ubingwa wa Arsenal, lakini mwisho wa siku miaka yote miwili amechukua Man City. Na Arsenal anaweza kusemaje? Unajua no, ninachosema ni kwamba watu wanafikiri Azam ni tawi ile.
Sasa unafikiri
Azam hawataki. No, wakati mwingine vilabu vya Simba na Yanga vinawazidi ujanja Azam wa namna nyingine. Najua mpira wa Tanzania mpaka ufike hatua ujiestablish na kubeba hivi sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa, sio uwanjani peke yake au sio matokeo ya uwanjani mnaona moja kwa moja. Watu wanapambana kweli kweli. Najua watu waangalie tu, wanaangalia Yanga anacheza na timu fulani anapata ushindi, Simba anacheza timu fulani anapata ushindi, Azam sijui Kagera nini. Kuna wakati mwingine mtu unasikia mtu anacheza mechi zangu, hujui anachezaje. Na pia unahisi na yeye anaingia uwanjani kwenda kucheza, anachezaje hizo mechi inakuwaje?
wawekezaji
Yaani kuna vitu vingi sana mpaka timu inakuwa bingwa. Lakini hii hatondoi ubora wa hizi timu na vilabu kuandaa timu zao. Lakini wakati kubeba ubingwa ni zaidi ya kile ambacho watu tunakiona katika jicho la nyama.
sawa, Kipovere. Azam ni kweli ndio ameweza kujitahidi kusindikiza ligi, yani msimu uliopita bana, kama moto aliouwasha, moto ulikuwa mkubwa sana mpaka watu wakaingiza stress. Azam anaweza akatoa ubingwa hivi. Kwa hivyo msimu huu wafanye nini sasa ili wachukue ubingwa kabisa?
Na ninachoona kwa msimu huu Azam wamezidi kuimarika.
Tofauti na msimu uliopita, na wameimarika katika maeneo mengi sana. Msimu uliopita kwanza walianza ligi wakiwa na shida katika goalkeeping. Magolikipa waliopo walikuwa sio hawana ubora kama the way walivyokuwa sasa. Lakini pia katika safu ya kiungo kuna kitu wameongeza zaidi. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Meza, anacheza basic football sana kama Mwingereza mmoja hivi.
Meza Colombia huko.
Anachukua mpira, anapokea, anaachia, hana mambo mengi, lakini jamaa ni anacheza mpira yani tuseme kwa hakika zaidi. Lakini wamemuuza Kipre Junior. Sorry, wamemuuza Kipre Junior, bado hakuna replacement sahihi kwa nafasi yake. Lakini kuna mchezaji wamemsajili kutoka Mali, kuna winga mmoja ambaye namba 10. Nimemwona tachi zake, mikimbio yake bado hajamfikia Kipre, lakini anaweza akamfikia Kipre kwa namna nyingine. Unajua sio lazima awe anakimbia dibra mzuri kama anakokota mipira kama Kipre kwa mbali mrefu na kufanya maamuzi. Anaweza akawa katika eneo sahihi akakimbia kiakili. Kwa hiyo Azam naona, I'm sure kwamba kuna uimara fulani wameuongeza katika kikosi chao. Katika back line wamemuongeza mtu mwingine pale. Nini wafanye ili mradi waendelee kufanya kile walichokifanya msimu uliopita. Ujue Tanzania, nakwambia kitu kimoja. Ukiondoa Yanga, kama mfano Yanga tunawahamisha katika hii ligi, tunawapeleka Zanzibar, tunawapeleka nchi nyingine yoyote wakashindane huko Afrika Kusini, Malawi, maybe Egypt au Algeria, wakashindane ligi ya huko Morocco, bingwa anakuwa Azam. Azam ndo atakayetawala soka la Tanzania kwa sasa.
Simba
Kama niomba nikuambie kitu, kama Yanga anahamishwa katika hii ligi, ingekuwa labda ukishafika level fulani unahamishwa aende Komoro kokote kule, Azam angekuwa dominant hii ligi kwa sasa, kwa sababu Azam ana kikosi bora ukiachana na Yanga.
aende hata Komoro.
Azam ni timu yenye kikosi bora, ina timu, kwa sababu kile kikosi cha msimu uliopita kuna wachache sana ambao mmoja ameondoka, ni Kipre katika first 11, lakini the rest walioondoka ni Azam wenyewe wameamua kama hao waondoke, wanakuja wao wengine. Na ukiangalia overall Azam kuna kitu amekiongeza msimu huu tofauti na msimu uliopita. Licha ya kufungwa magoli 4-1 dhidi ya Yanga, that is the football, wakati mwingine inatokea, lakini nina hakika kwamba Azam FC kwa mwaka huu itaichallenge tena Yanga katika ligi kuu. Katika mbio za ligi kuu, za ubingwa wa ligi kuu, Yanga Azam aidha atakuwa Simba ama atakuwa mwingine, lakini Azam katika nafasi ya pili ile atachallenge katika nafasi ya kwanza unless otherwise.
Sawa. Maingizo mapya timu ambazo zimepanda daraja. Kuna Pamba Jiji ambao kila msimu ilikuwa yani ukifika tu mwishoni hivi wanafungwa. Ukifika mwishoni wanafungwa. Msimu wameingia katika ligi. Lakini pia kuna Ken Gold.
Yes, Ken Gold kutoka Mbeya, Chunya.
Yes. Maingizo mapya ya hizi timu katika ligi pengine yataleta chachu yoyote katika ligi na tutarajie nini kutoka kwao?
Naweza kusema kipya kinyemi, lakini bado watu wamepiga hatua sana. Ukiangalia uwekezaji wa Yanga, Simba, Azam, kidogo Fountain, nani ya Black Stars, uimara wa Coastal Union kidogo nao pamoja uwekezaji wao sio mkubwa sana, lakini wana timu. Kwa Pamba pamoja na Ken Gold labda itokee tu surprise impact, lakini naangalia aina ya wachezaji na uwekezaji wao, kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Wao wakija ligi kuu wanajua kujifunza. Na Pamba ukiangalia wana misimu 21 tangia 23 tangia washuke daraja mwaka 2001. Na mwaka 2001 Pamba ilikuwa tangia ipande ligi mwaka 84, ilikuwa timu kubwa, moja timu kubwa tutazungumza Yanga, Simba, Pamba. Unaelewa iliposhuka daraja, yani mpaka miaka ya mwisho imeshuka daraja, imerejea tena, haijarudi kwa ukubwa ule. Kuna timu zingine zime take over, kwa mfano Azam, timu zimekuja zimechukua ile nafasi. Kwa hiyo inabidi wapambane sana, na kwa uwekezaji wao na aina ya wachezaji walikuwa nao, I don't think kama watakuja kuchallenge chochote. Lakini mimi kwa ushauri wangu kwa vilabu hivi vilivyopanda ligi kuu, target yao kubwa iwe kupambania wasiwe katika relegation zone, wasishuke daraja, wapiganie wajiondoe pale mapema kama kuna njia zote, na wawe na malengo ya kusema kwamba kwa msimu huu wa kwanza wa pili tuwe tunasoma mazingira kwa sisi kusalia ligi kuu.
Sawa.
Vingine vyovyote inaweza ikawa kosi na kwenda kule ambako walikotoka.
Na nataka unipangie kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne. Kwanza bingwa nane, mshindi wa pili nane, wa tatu nane, wa nne nane. Ligi ya Bongo hapa.
Mimi kwa top 4 yangu kwa mtazamo so far, kabla ligi haijaanza, kwa sababu kuna mambo ya kuyaangalia, bado Yanga nampa nafasi ya kwanza kwa sababu ubora wa kikosi chake cha msimu uliopita, Na bado wameongeza maingizo mengine mapya, wachezaji wenye quality nyingine wameongeza kitu kwa Yanga. Hata wangesalia na kikosi chao cha msimu uliopita bado wangeweza kuchallenge ubingwa. Nafasi ya pili ya Azam, wana kikosi kwa asilimia 80 mpaka 85 cha msimu uliopita. Wamefanya maongezo mengine kuimarisha katika maeneo ambayo pengine yalikuwa na upungufu. Mwalimu Dabo msimu uliopita mara si kocha msaidizi, mara hivi mara hivi, lakini mwaka huu Mwalimu Dabo ndo kocha mkuu wa Azam akisaidiana na Bruno Ferri. Nadhani wataleta kitu kikubwa sana. Nafasi ya pili. Ya tatu Simba, uzoefu wa klabu ya Simba ukubwa, licha kuwa na wachezaji wengi wageni, kikosi kigeni, benchi la ufundi geni, bado nampa nafasi ya tatu. Anaweza akapambana, lakini akipata nafasi ya kwanza ama ya pili itakuwa bonus, lakini nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni hapa gombania goli hapa. Bado namuona Singida Black Stars wana uwezo wa kufika hapo, au timu nyingine ambayo itakuwa surprising package, lakini sio Coast. Coast sijaweka katika top 4. Na kwa nini Coast sijaweka katika top 4? Ni experience yangu katika miaka hii minne mitano. Kuna timu ilikuwa inaitwa KMC, inaitwa Namungo, inaitwa Biashara. Timu hizi zote zilipata nafasi ya kuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa na Geita, lakini msimu unaofuata ama msimu ule ambao wao wanapata nafasi ya kuwakilisha Tanzania katika wote kimataifa wanayumba sana.
Geita pia. Geita pia.
Angalia KMC, angalia Geita, angalia Biashara, angalia Namungo. Hakuna timu yoyote baada ya kupata nafasi ikafanya vizuri.